Ilikuwa so embarrassing kupoteza mtu wa 33 years akizaa mtoto wake wanne, na alikuwa anazaa mtoto ambao ilikuwa my dream kwamba ni mvulana na akafariki, because I had three girls na ilikuwa fourth birth, akizaa mtoto wanne ambaye tulikuwa tumeombea sana kuwa mvulana, and we lost him plus the mother. It was the saddest day yenye sidhani kama naweza kuifananisha na chochote. Ilikuwa ni siku mzuri ambayo pia tulikuwa tumefurahia tukitarajia kwamba tutapata mtoto, na safari ilianza usiku kitu saa 4. So wakati nilisikia mama akisema ameumwa, nikamwambia tunaenda hospitali. So tulipoamka tukaenda Kapsokwony ambaye ni Mount Elgon Sub County Hospital. Tulipofika mahali pale, alipelekwa moja kwa moja kwa chumba cha akina mama, maternity wing. So mi nikabaki nje na shughuli ikaendelea pale ndani. So kidogo niliambiwa ni daktari moja alikuwa na anashughulikia wagonjwa kadhaa wa mama kadhaa ambao walikuwa mahali pale. So nikaambiwa wacha tungoje Mungu amjalie ili aweze kujifungua vizuri. So mi nikasubiri nje for long, ilikuwa mimi peke yangu. Kaa kwa faranda pale mpaka kitu saa 7 ninaambiwa sasa mtoto amezaliwa, lakini tayari ni kama amekufa. So I was so shocked. Pa nilipoulizia mama wakaniambia mama angali hai. So it gave me some hope kwamba hata kama mtoto ameenda na ningali na mama, there will be no problem. Almost 1 hour hivi, kitu saa 8 nikaambiwa mama ni kama analia na ni kama analia tumbo. So ikawa kwamba si tuko hospitali. Nikisema kwamba amejulikana kwamba anaumwa na tumbo inakuwa kali sana, then atashughulikiwa kwa sababu ako hospitali. Baadaye kidogo nikaambiwa inazidi na wanajaribu kutafuta daktari mkubwa kwa simu, ni kama anasema anakuja. At times naambiwa ni kama hashiki simu usiku huo. Nikazidi kuomba nikijua mwishowe tutafaulu kurudi na mama. So hakukuwa na anything ilifanyika usiku huo. Ya mama akilia saa 10 nikaambiwa ni kama tumbo imejaa na inaendelea kuwa mbaya. So kuna driver, ni kama niliambiwa driver amefika, we were to make some referral. Akuwa referred elsewhere mahali angepata usaidizi. So hiyo pia ikadelay, sijui nini ilifanyika, but majorly najua ni administrative issues ilikuwa na changamoto, kwa sababu kama ilikuwa ni kupewa referral, mwenye anatakana apeane referral nikaambiwa hajafika, so driver akabaki tu. Pia first aid kwa upande huo, kwa ile kiwango alikuwa amefikia, ikawa kwa challenge kwa wale wauguzi ambao walikuwa mahali pale at that night. So unfortunately ikafika asubuhi saa 12, almost 7 in the morning, ikabidi ni penetrate ndani, nikampata kama anaongea mwisho mwisho akipiga kelele sana.
Sijasaidika ABCD. So mi mwenyewe nikawa pia sina usaidizi wowote. So tukabeba, tukaambiwa tubebe oxygen, hiyo silinda ya oxygen, tukabeba mahali pale, kajaribu kupulizwa, ikawa bado ni mbaya. Mwishowe alifariki tu akiwa kwa hiyo oxygen. Nikiambiwa ni kama kulikuwa na problem, hiyo device ilikuwa na problem pia ya pressure, wakijaribu kujua nini inasababisha mambo hayo at that time, but haikuwezekana. So mambo hayo yalitendeka usiku huo, but ninajua shida kubwa ni madaktari wakubwa, kuanzia kwa administrator ya hospitali na pia kujitolea kwa madaktari kazi yao, sababu ilikuwa usiku. Nikaambiwa wakati huo usiku majorly wa madaktari wakubwa hawapatikani, those specialists. Tulipopeleka mochari, tukapeleka mochari, na before tufanye arrangements ya burial tulifanya postmortem, na hapo sasa ndio reveal everything. Ili reveal kwamba internally kulikuwa na bleeding, internal bleeding ilitokezea ambayo haikugunduliwa hospitalini, because nilikuja kujua madaktari ambao waliachiwa kazi hawakuwa na ujuzi, walikuwa wageni ambao wanajifunza. But kama kungekuwa na daktari ambaye ana ujuzi, natumai tungekuwa na huyo mama sasa. Hiyo ndio ninaweza jua kwa upande ya mama, na pia hiyo challenge ya referral, mtu akuwa referred wakati amezidiwa. Ikiwa daktari mwenye anatakana apeane referral hayuko, it is better huwa ameacha mtu, iwe kama kazi ya askari. You cannot leave a station without a person who takes over. We hand over to nothing, to nobody. Hapo ndio challenge, hapo ndio kuna lapse kubwa. Na kuwe na hiyo kujitolea usiku, iwe ni mchana, iwe ni weekend, iwe ni holiday. Nadhani kuwa daktari ni a call, si pesa ama comfort. Ni kazi ambayo ni kujitolea. Kama mtu ako duty, ni vizuri akuwe duty full time. Sababu nilisikia tu wakati huo normally usiku hapatikani. So hata tunaposema anakuja, tunajua atafika. Hata upande wa mtoto sijui ni nini ndio iliua mtoto, because alizaliwa kama tayari amekufa. But kwa ile clinics alikuwa akienda, aliattend full. So hapo kwa clinic mimi sikukua, nadhani mimi nilienda wakati tu anataka kujifungua. But now it gave me a lesson kwamba hata wakati mama ako mjamzito, at least ampatana naye once or twice before delivery. Juu ningekuwa saa hizi na historia kidogo kuhusu mambo ya clinic. But kama kulikuwa na shida mtoto akafariki, it was supposed to be identified before akufa kwa tumbo ndani. Na kama angefariki ndani, angeweza kutolewa mapema na iokoe mama. Ninajua tu kwamba mtoto tulipofika mahali pale tuliambiwa masaa bado. That's why tulifika saa 4, sababu ni Kapsokwony tu hapa. A place ya kusafiri na 20 minutes or 30 minutes kama ikienda sana. Tukaambiwa bado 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 hivyo tu. Mama anasema ni kama inauma nataka na nini? Sema bado. Masaa bado, wewe mama vumilia. Bado bado bado. I think that delayed delivery ndio ilileta shida ya mtoto kufariki. Na Ningeomba sana kama kuna machine za kupima mtoto akiwa ndani ya tumbo ya mama iweze kuwa enhanced, ikuwa advanced kidogo, so that ijulikane wakati kama imefika imefika, kama haijafika ijulikane kweli haijafika. Because in this scenario now walikuwa wanasema saa bado, saa bado, but tayari mtoto anafariki wapi? Kwa tumbo. Ilikuwa so embarrassing kupoteza mtu wa 33 years akizaa mtoto wake wanne, na alikuwa anazaa mtoto ambao ilikuwa my dream kwamba ni mvulana na akafariki, because I had three girls na ilikuwa fourth birth, akizaa mtoto wanne, but tulikuwa tumeombea sana kwa mvulana and we lost him plus the mother. It was the saddest day yenye sidhani kama naweza kuifananisha na chochote kwa maisha ambayo nimeishi. Though a positive part ni kwamba ilinipea nikuwa mtu mvumilivu sana, kwamba nowadays nikipata challenges ninaona those challenges to be so small, kwa sababu nilipitia mzito sana. It costed also my life after that. Baada ya burial watu walienda, sijapata mtu ya kuongea naye, na hiyo loneliness ilinichukua muda. At one point niliona kama ninakufa saa 8 ya usiku sababu ya pressure. Tu sikupimwa, lakini nilikuwa na feel mwenyewe sababu these veins ilikuwa inakuwa kubwa size ya hii kidole. Nilikuwa naona kama kupumua imeanza kupungua. So ilikaa karibu masiku kadhaa. But at one point nikaamua kitu moja, nikasema ishatendeka. Nikatoa kwa roho yangu na nikaona kama nikifariki pia watoto watapata shida. So I gave myself consolation, nikajiconsole na nikasema maisha lazima iendelee. Watu wa kanisa walikuja, they gave me some advice. My friends wakanipea some advice. Some of the neighbors wakanipea advice. But all in all, ile kitu inatakana itoke kwa uponyaji ni kwa mtu mwenyewe. Utapata advice, utapata nini, lakini advice kubwa na decision making ya whether utaishi ama hutaishi, it comes from you as a person. Now, hii structuring ya mambo ya medics, mambo ya health, tunajua ni maisha. And the moment you fail in one step, it kills the rest. Mimi najua tu kitu moja kwamba management ilikuwa shida, because hawa ndio wangegundua problem na mwisho tungepata matibabu, na kama ilikuwa ni referral tungepata referral on time. Nadhani hapo ndio mimi saa hizi siwezi kulaumu mtu kwa sababu ilitendeka. In fact, hivyo ndio niliamua. Kuna watu walipiga kelele, wanasiasa, sema kwa nini madaktari wanawacha watu wanakufa, kwa sababu my wife haikuwa wa kwanza, there have been others ambao pia walifariki the same way, the same way. So if we need different results, we need to change tacks. If you want tupate different results, lazima to change approach. You cannot use the same approach ili tupate different results. Nadhani hata after that bado nasikia kuna watu wanafariki wakijifungua, na wakati ninaposikia hiyo inanipea huzuni kubwa, inanikumbusha that same day kwamba yani mpaka saa hizi serikali ya Kenya na serikali ya kushughulikia mambo ya afya bado watu wanafariki in that same way, na tayari a good learner ni yule anasoma kwa mistakes. Hii watu hawaoni kama watu wanapoteza watu, na watafute mbinu ya kurekebisha hayo. It is taking miaka mingi sana. That is hiyo ndio kitu huwa inanipea changamoto, yaani hatujawahi pata suluhisho ya mambo hayo.
Kama ni cesarean ifanyike, kama ni nini ifanyike, so that to save lives. Otherwise niliachia Mungu na tunapambana na maisha sasa. Nadhani kuna kitu moja ambayo ninaona some hope. These CHPs, community health promoters, if we can engage them, that basic health care ambayo iko nyumbani, mama tu anapoonekana ako na, we are now talking on a specific line, mambo ya kuwa mjamzito. Tukiona tu mama ako na ujauzito, kuwa na frequent visits na kuwa na devices za kupima mpaka tujue kuna nini kunaendelea ndani. Kama mama ako na changamoto ijulikane mapema, ikuwa addressed wakati tu inakuwa onset. Kama ni mtoto mwenye anakuwa ndani ndiye ako na problem, pia ikuwa addressed on those early days kabla haijakuwa kubwa, because mimi mpaka saa hizi sijui kama my wife alikuwa na problem wakati alikuwa na ujauzito, na kama kulikuwa na problem anangoja siku yake ya clinic kuenda, anaambiwa kuja after 1 month or 3 weeks or 5 weeks. Now if there were these health promoters, wakuwa enhanced, wapewe equipments, wapewe information, sababu unaweza kuwa na equipment without knowledge, wakuwa informed, nadhani tunaweza okoa maisha. Kwenda kufika mahali pale tayari kutakuwa na referral. Unapo click tu, unapofika hospitali kuna hiyo record tayari ilianzia wapi? Nyumbani. Na kama kuna challenges, what happened, was it addressed ama haikuwa addressed? I think that one inaweza kusaidia. Bado nashangaa na naudhika sana nikisikia kwamba kuna wamama bado wanafariki in that same way. Yetu tayari tushapata watu wamefariki kwa hiyo laini, na kama kungekuwa ni kutafuta mbinu, it has taken long, it is long overdue. Maybe it is negligence, because I don't think kama kuna kitu inaweza shinda serikali, because kama ni kuimport knowledge na kutrain wauguzi specifically kwa laini kama hii, tungekuwa tumepata suluhisho.